Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mwili umeharibika sana. Huku tumboni hamna kitu, lakini mimi kifua sijakitazama kabisa. Kuanzia hapa, yani mabavu yamekaa hivi. Alafu yani hamna kitu. Mpaka sehemu ya siri ya mtu hamna, imebaki tu ni kwanza mazishi tulifanya labda siku tatu. Siku hiyo jioni, siku hiyo ya tarehe 18 jioni tulimzika. Siku ya pili wanandugu wakaenda tena kutembelea tembelea yale maeneo, wakakuta mifupa, wakazika. Siku ya tatu wakaenda tena wanandugu, ndio wakakuta pale mtu alipolazwa sijui nini, ndio ikazolewa, ndio ikaja kuzikwa. Tumeshazika mara tatu. Leo kufukuliwa na kufunda na kuzika ni mara 4, na bado viungo vingine havipo.
Ayo TV, ikiwa bado tupo nyumba hii katika eneo hili la tukio, tumepata bahati ya kuzungumza na mama ambaye ni mke wa marehemu na anatusimulia siku ya tukio ilikuwaje, na anasema aliagana na mume wake naye akiondoka na baadaye kurejea nyumbani akaambiwa kwamba ni siku kadhaa zimepita mume wake hajaonekana nyumbani. Ndipo taarifa baadaye zikaonekana kwamba kuna mwili wa mtu umeonekana mahali fulani, na baada ya kwenda, anasema aliweza kutambua kwamba yule ni mume wake na baadhi ya viungo vya mwili wake vikiwa havionekani, na waliweza kufanya mazishi hivyo hivyo, ikiwemo baadhi ya viungo kuto kupatikana mpaka hivi sasa. Na anasema wakati tukio hili limetokea na baada ya kufanya maziko ni zaidi ya mara moja maziko yamefanyika baada ya mwili kupatikana na baada ya viungo kupatikana kwa nyakati tofauti, basi waliendelea kufanya maziko hapa nyumbani. Huyu hapa mama anatusimulia ilikuwaje wakati wa tukio na wakati wa mazishi, na hii leo wakati mwili wa mume wake ukifukuliwa na ni miezi mitatu imekwisha kupita, machungu ambayo yupo nayo kwa hivi sasa. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo, na ripoti kutoka hapa Manyara. Mimi naitwa Charles.
Mimi niliondoka Alhamisi, nilisafiri nilienda kwenye sherehe kule Kateshi. Mimi na mzee wangu tuliagana asubuhi ya Alhamisi ambapo ni tarehe 12 kama sikosei. Nikaenda kwenye sherehe hiyo. Kwenye hiyo sherehe niliondoka Alhamisi. Ijumaa ndio ikawa sherehe kabisa. Nikakaa Ijumaa hiyo, Jumamosi, Jumapili nikarejea nyumbani kwenye muda wa saa 5 hivi.
Wakati ni mwaka gani na mwezi wa ngapi?
Ilikuwa ni mwezi wa 10.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Sasa hiyo Jumapili nilipofika hapa nyumbani nikawauliza wale niliowakuta hapa watoto, nikawaambia baba yuko wapi? Wakaniambia mama, baba tangia uondoke amelala nyumbani mara moja, siku moja tu. Nikanyamaza. Tukakaa, hiyo si ilikuwa ni Jumapili. Tukakaa Jumatatu, Jumanne na kijana wangu mkubwa tulienda ofisi ya mtendaji wa kata kutaka barua ya kumtafuta ya kupeleka polisini, kituo cha polisi. Sasa tulivyofika tukapewa ile barua, tukapewa barua. Tukawa tunaenda njiani. Tuende wapi? Kituo cha polisi. Kufika pale barabarani, yule kijana nilikuwa naye akapigiwa simu. Mbona kuna mtu amepatikana kwenye shamba fulani hapo juu? Embu ngojeni msipande gari. Haya, hatujapanda gari. Ndio tukaambiwa kwamba ni yeye.
Na mlivyorudi mligundua kwamba ni mwenyewe ama kitu gani ambacho kilifanya mkagundua, na mlikuta yupo katika hali gani?
Yaani tulivyorudi ni tulitambua nguo. Nguo zimewekwa hapa, viatu iko pale, koti lake liko huku. Alafu yeye ameburuzwa sijui chini, mgororo wake uko hapa. Kuna vitenge kuukuu vimetandikwa pale. Na tukamtambua kwa nguo. Kwa kweli mimi sikumcheki sana huku kichwani, lakini mi labda niliona tu kuanzia mabavu kwenda chini.
Mwili ulikuwa katika hali gani?
Mwili umeharibika sana.
Huku tumboni hamna kitu, lakini mimi kifua sijakitazama kabisa. Kuanzia hapa, yani mabavu yamekaa hivi. Alafu yani hamna kitu. Mpaka sehemu ya siri ya mtu hamna, imebaki tu ni sijui niiteje sasa.
Poleni sana. Na wakati huo mlifanya mazishi na taarifa polisi mliweza kuzitoa?
Polisi wenyewe ndio walikuja. Ndio wakasema tumzike.
Muda umepita kuanzia mmefanya mazishi, pengine hata familia mlianza kusahau wakati mwingine, na leo sasa mnarejeshwa tena, mwili unafukuliwa na mmeambiwa labda ni sababu zipi ambazo zimepelekea mwili huu kufukuliwa, na kama familia imeumiza kiasi gani?
Tunajisikia vibaya sana.
Mliambiwa ni kwa sababu gani mwili unafukuliwa kwa siku ya leo?
Wanataka vipimo.
Pengine labda kesi ilifika mahakamani, labda kuna watu ambao walishikiliwa wakati ule mpaka sasa kuhusiana na hili tukio.
Kuna watu ambao wako kule ndani sasa hivi. Wale watu kwanza walishikiliwa watu 6. Na shangaa mmoja amechoropoka yuko mitaani. Sawa. Yule mama mmoja ametoka yuko mitaani. Hao wengine sijawaona. Nafikiri wa bado wako huko huko.
Enzi za uhai wa marehemu mume wako, pengine alikuwa ni mtu wa kutoka labda usiku na wakati mwingine kutokurudi nyumbani, ilikuwa ni kawaida kwake?
Sio kawaida. Hata saa 12 haimkuti nje. Hata kama amekunywa pombe yake namna gani, saa 12 mzee wangu haijamkuta nje.
Ameacha watoto wangapi?
Watoto 7, mmoja wa kike, 6 wa kiume. Tulifuatilia fuatilia, lakini tukaambiwa tutaitwa na hatujaitwa. Na nilishawahi kufika, nilipofika nikaulizia ulizia. Kwanza mimi nilichokuwa nataka ni vile viungo ambavyo havipo vingeonekana.
Kuna viungo kwenye mwili havikukutwa
Miguu hamna, mikono hamna.
na mlizika hivyo hivyo bila hivyo viungo?
Tulimzika hivyo hivyo. Kwanza mazishi tulifanya labda siku 3. Siku hiyo jioni, siku hiyo ya tarehe 18 jioni tulimzika. Siku ya pili wanandugu wakaenda tena kutembelea tembelea yale maeneo, wakakuta mifupa, wakazika. Siku ya tatu wakaenda tena wanandugu. Ndio wakakuta pale mtu alipolazwa sijui nini, ndio ikazolewa, ndio ikaja kuzikwa. Tumeshazika mara 3. Leo kufukuliwa na kufunda na kuzika ni mara 4, na bado viungo vingine havipo. Kwa hiyo hivyo viungo vikipatikana, labda kwa kudra ya Mwenyezi Mungu yanaweza yakapatikana. Je, tutaambiwa tufukue tena au vipi? Na kama tutafukua, hao maaskari mtakuwepo au ndio mtatuambia tu si tufukue tutumbukize hivyo viungo? Yes.
Poleni sana.
Asante. Nachotaka kuzungumza ni msaada wenu kuhusu viungo ambavyo havipo.
Ndilo hitaji lako kwa sasa.
Sana tu.
Ni viungo gani tukumbushe ambavyo havijapatikana?
Miguu na mikono na ulimi nao ulikuwa hamna, na viungo vingine nilivyokueleza sasa hivi.
Pole sana.
Asante.